Huenda ukashangazwa ama usiamini, lakini huu ndio uhalisia wenyewe. Bangili iliyoibwa miaka ya 1860 na Wajerumani yaanza kuwatesa baada ya kudaiwa kuwa inaongea maneno yasiyoeleweka na sasa wameomba kurudisha bangili hiyo. Akizungumza mkuu wa himaya ya Bwibwi, kata ya Iyumbu mkoani Dodoma, Mtemi Lazaro Chihomwa amesema wamekuwa wakitafutwa na Wajerumani kwa nia ya kurejesha bangili inayowasumbua, hivyo wamefanya ibada ya kuwaruhusu waweze kurudisha bangili hiyo salama.
Tupo hapa leo, kuna sherehe ndogo tulikuwa fanya ya kuwasamehe wazungu. Walichukua bangili ya babu yangu mwaka ambao mimi siujui, huko nyuma kabisa, lakini katika historia ni kwamba kwenye 800 na maana yeye aliingia Dodoma kabla ya jina la Dodoma mnamo miaka ya 860 hivi. Sasa ndio hicho kipindi walikutana na wazungu wakavua bangili yake wakihisi ni uchawi, maana ndio wale machifu walikuwa wanatafuta, lakini yeye hakuweza kufanya nao ugomvi, lakini alikuwa na miujiza, na hiyo ilisababisha yeye wasimuue wala wasimpige. Maana hata hao wazungu huko inawasumbua, inahitaji kurudi kwa sababu wazungu sio ndugu na hiyo bangili. Ndio maana ulisikia natambika nasema mhogo. Mhogo kwa lugha ya Kiswahili ni bangili. Kwa hiyo inadai kurudi katika himaya ya Bwibwi. Hiyo bangili inaongea sauti ya kudai kurudi Tanzania na ni mkoa wa Dodoma, himaya ya Bwibwi. Hatujui shida gani inawaletea wao, watajieleza siku wakiwa hapa Bwibwi, kwa sababu tunafanya hii shughuli na kuwaruhusu ili waje Bwibwi, kwa sababu bangili ina nguvu, walijua labda inaweza ikaletea matatizo humo njiani. Kwa hiyo leo tumekuja kuwasamehe ili waje na safari nzuri.
Aidha, Mtemi Chihoma amesema bangili hiyo ilikuwa na msaada kwani ilikuwa chombo chenye uwezo wa kutabiri mambo yajayo.
Hiyo bangili ina msaada, maana ilikuwa inamwelekeza babu yangu leo kuna kitu gani kibaya, anajua kesho, yani kabla haijafika kwamba kutatokea kitu fulani. Ni chombo ambacho kinatabiri, kilikuwa kinatabiri mbele nini kitatokea, gonjwa gani litakuja, sasa na panji vipi. Alikuwa na mawasiliano na hiyo bangili. Hii ni nafikiri kutokana na uhusiano na Mungu, maana machifu huko nyuma wengi waliteuliwa na Mungu, naitwa wawizi kwa lugha nyingine, au watabiri au manabii. Walikuweko manabii wa ukweli pamoja na babu yangu. Jamii ilimwamini hivyo, na ilimwamini kwa sababu ya elimu yake ambayo sio ya kwenye kitabu. Watanzania wengi tuna elimu ambayo haiko kwenye kitabu. Ndio maana waliweza kuishi na fisi, nyoka, hawaumi kutumia elimu yao hiyo. Kwa hiyo hiyo chuma ina elimu fulani, ina dua ambazo yeye alizisemea humo babu yetu, ikapata nguvu hiyo.
Nao wakazi wa himaya ya Bwibwi wameeleza furaha na shauku ya kuipokea bangili hiyo iliyotoweka enzi za mababu.
Kuna kijana alimpigia mwanangu simu kwamba natafuta mtu wa Dodoma, naweza kumpata mtu yoyote yule kutoka wapi, hata vijijini. Ikabidi mwanangu akanipigia simu kwamba mama, kuna kazi moja mbili unaiweza? Kaambia hamna shida. Akasema sasa kuna kitu kimetokea Dodoma. Akasema hamna shida, akasema tuwasiliane tuonane Dodoma ili wanionyeshe bangili Wajerumani. Kwa hiyo wamepata bangili kutoka Dodoma. Tukakutana Dodoma, akanionyesha ile bangili, akasema mama, unaiona hii hapa? Akasema ndio. Basi tunaomba tuambie moja mbili. Ikabidi nikasema mimi siwezi kuongea kwa sababu nina chifu wangu. Sasa nilipoiona hiyo bangili nikajua kwamba ndio hiyo hiyo, pamoja na bibi alivyokuwa ananihadisia ndio hiyo hiyo. Chifu alivyojieleza ndio vile vile alivyoniambia. Akasema mama, sasa kuna mkutano Dar es Salaam inatakiwa uje mwezi wa 12 mwaka jana. Nikaenda, tulikutana kweli kabisa mikoa mingi. Ilikuwa mikoa mingi sana. Tulifanya mkutano wetu siku tatu. Tukakaa pale, kila mtu anaonyeshwa kifaa chake kilichoko huko Ujerumani. Sisi hapa rais wetu amekuja kuomba msamaha kwa Samia, vile vitu inatakiwa virudi Tanzania. Tukasema hivi vitu inatakiwa vitambikwe ndio virudi wapi? Tanzania.
Baada ya bangili yetu kuchukuliwa na Wajerumani, vitu vingi viliharibika sana, kwa sababu hivi ilikuwa inatusaidia hata mvua, ukitaka inatupa taarifa ya mwaka mvua kidogo, ukishatengeneza mvua zinakuwa nyingi, magonjwa inazuia, hata ule uhuru tu wa kutembea, unatembea bila hofu yoyote, unazuia hata wanyama. Lakini ilipotoka ile bangili mambo yaliharibika sana. Lakini kwa sasa hivi hofu ile imeshatoweka, maadamu wao wazungu ndio walikuwa na kiburi zaidi wakati wanatawala nchi yetu, waliwanyang'anya mababu zetu vifaa wakaenda kuvifanyia wao, lakini vimewashinda mpaka wameamua kuvirudisha na sisi.